Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, ukaguzi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, nilibaini Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369.38. Lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi. Pia nilibaini kiasi kingine cha shilingi milioni 47 kilitolewa kwenye akaunti ya benki ya chama pasipokuwa na idhini ya katibu mkuu wa chama kama ilivyoelekezwa katika kanuni za fedha za Chama cha Wananchi. Nashauri mifumo ya udhibiti wa ndani ya Chama cha Wananchi CUF iboreshwe ili kuhakikisha matumizi yanazingatia kanuni zilizowekwa. Mheshimiwa Rais, matumizi yasiyokuwa na tija ya kumfidia mpangaji bila kufuata utaratibu shilingi milioni 60. Nilibaini kuwa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ilimuondoa mpangaji bila kufuata taratibu. Matokeo yake mpangaji alionyesha nia ya kufungua kesi ya madai na kulipwa fidia shilingi milioni 800. Hata hivyo, jumuiya ya wazazi ililipa kiasi cha shilingi milioni 60 kama fidia ya hasara baada ya mazungumzo ya kirafiki kufanyika na suala hilo kumalizika nje ya mahakama. Nashauri jumuiya ya wazazi kufuata vigezo na masharti yaliyoainishwa kwenye mikataba ili kuondoa migogoro isiyo lazima itakayopelekea upotevu wa fedha kama hizo milioni 60. Mheshimiwa Rais, matokeo ukaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, nilifanya ukaguzi katika serikali katika mamlaka 185 ya serikali za mitaa, na katika ukaguzi huo nilibaini masuala mbalimbali ambayo serikali inapaswa kuyafanyia kazi ili kuboresha usimamizi wa rasilimali za umma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, bilioni 17.41 za mapato ya vyanzo vya ndani hazikupelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Ukaguzi wangu ulibaini kuwa kiasi cha shilingi bilioni 109 kilikusanywa na mamlaka 60 za serikali za mitaa, ambapo kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 43 kilipaswa kutengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwa ni asilimia 40 mpaka 60 ili kutekeleza matakwa ya sehemu ya 5 sehemu ndogo ya 13 ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti wa mwaka 2018-19. Hata hivyo kiasi cha shilingi bilioni 26.37 tu ndicho kilichohamishwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na kuacha kiasi cha shilingi bilioni 17.41 ambacho hakikupelekwa. Nashauri serikali kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa maagizo na miongozo na mwongozo wa bajeti kuhakikisha kuwa kiasi kinachotengwa kutoka kwenye mapato ya ndani kinaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, matukio yanayoashiria ubadhirifu katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa. Wakati wa ukaguzi nilibaini matukio ya udanganyifu ya jumla ya shilingi bilioni 1.25 ambayo yanahitaji uchunguzi zaidi. Matukio haya yanaashiria mapungufu katika mifumo ya udhibiti wa ndani yaliyolenga kubaini na kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Matukio haya yameorodheshwa kwenye jedwali hapa chini. Kuna halmashauri ya Itigi, wilaya ya Itigi, halmashauri ya Kondoa, mji Kondoa, halmashauri ya wilaya ya Iramba, halmashauri ya mji Songea, halmashauri ya wilaya Madaba, wilaya ya Kyela, Moshi mji, wilaya ya Siha, Tabora, Kibondo. Nashauri serikali kuimarisha mifumo ya udhibiti wa ndani ili iweze kubaini na kuzuia matukio ya namna hii. Mheshimiwa Rais, usimamizi wa mishahara na rasilimali watu ndani ya mamlaka za serikali za mitaa. Malipo ya mishahara kwa watumishi waliokoma utumishi wao milioni 167.44. Mheshimiwa Rais, nilibaini malipo yaliyolipwa kwa watumishi waliokoma utumishi wao kiasi cha shilingi milioni 167.44 kutokana na sababu mbalimbali kama vile kustaafu, kufariki, utoro kazini na waliofukuzwa kazi. Kati ya kiasi hicho shilingi milioni 132.66 kilikuwa malipo ya mishahara na shilingi milioni 34.77 ikiwa ni makato ya watumishi hao. Halmashauri zinazohusika ni Arusha mji, Buchosa, Handeni, Ilemela, Kondoa, Korogwe, Kwimba, Madaba, Misungwi, Muheza, Ngorongoro, Rombo, Sengerema, Siha na Simanjiro. Sababu kubwa ya kutokea kwa mapungufu hayo ni pamoja na kutohuishwa kwa wakati taarifa za watumishi katika mfumo wa mawasiliano na mfumo wa mawasiliano hafifu kati ya mamlaka na ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma, na hazina kwa ajili ya kufuta watumishi ambao hawapo tena katika utumishi wa umma. Nashauri serikali kuhakikisha kuwa watumishi waliokoma utumishi wao wanaondolewa haraka katika mfumo wa malipo ya mishahara. Mheshimiwa Rais. Kuna miradi ambayo haikukamilika bilioni 77.51. Nilibaini miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 77.51 ambayo haijakamilika katika mamlaka 81 za serikali za mitaa iliyosababishwa na ucheleweshaji wa fedha na ushiriki hafifu wa jamii kwenye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Rais, miradi iliyokamilika lakini haitumiki yenye thamani ya bilioni 12.66. Nilibaini uwepo wa miradi 42 yenye thamani ya shilingi bilioni 12.66 kwenye mamlaka 33 za serikali za mitaa iliyokamilika lakini miradi hiyo haitumiki. Kutokana na hali hiyo, thamani ya fedha kwa miradi hiyo haikufikiwa. Mheshimiwa Rais, nashauri serikali kuchukua hatua stahiki kuhakikisha kuwa miradi yote inayokamilika inatumika ili kufanikisha malengo yaliyowekwa pamoja na kupata thamani ya fedha. Mheshimiwa Rais, fedha za utekelezaji wa miradi zilitumika kwenye shughuli zisizokusudiwa shilingi bilioni 1.25. Ilibaini mamlaka 13 za serikali za mitaa zilichepusha fedha za miradi ya maendeleo jumla ya shilingi bilioni 1.25 na kuzitumia kwenye shughuli ambazo hazikusudiwa, kinyume na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 1982. Nashauri serikali kufuata matakwa ya bajeti kama ilivyopitishwa na kuboresha utaratibu wa uandaaji wa bajeti kwa kutambua shughuli zote za vipaumbele ili kupunguza mabadiliko ya mara kwa mara ya bajeti wakati wa utekelezaji na hivyo kuathiri lengo la bajeti. Mheshimiwa Rais, manunuzi na usimamizi wa mikataba katika mamlaka ya serikali za mitaa. Manunuzi ya shilingi bilioni 9.25 yalifanyika bila idhini ya bodi za zabuni. Nashauri serikali kuhakikisha manunuzi yote yanaidhinishwa na bodi za zabuni. Bidhaa za shilingi bilioni 1.09 zililipwa lakini hazikupokelewa na wanunuzi. Nashauri serikali ifuatilie kwa ukaribu ili kuhakikisha bidhaa zilizolipiwa zinapokelewa kwa mujibu wa mikataba. Shilingi bilioni 3.58 zililipwa kwa kandarasi bila tathmini ya kazi kufanyika. Nilibaini mamlaka tano za serikali za mitaa zilifanya malipo ya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kwa kandarasi na mafundi bila kuthibitisha ukubwa wa kazi zilizofanyika, kinyume na kanuni ya 243 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Usimamizi wa matumizi. Mheshimiwa Rais, malipo yaliyofanyika bila kuwa na viambata vinavyojitosheleza shilingi bilioni 3.45. Nashauri serikali kuimarisha utunzaji na usimamizi wa nyaraka za kiuhasibu ili kuimarisha usalama wa hati za malipo na viambatanisho vyake. Hati za malipo zilizokosekana jumla shilingi milioni 630.2. Nilibaini mamlaka 14 za serikali za mitaa hazikuwasilisha hati za malipo zenye thamani ya shilingi milioni 630.2 kwa ajili ya ukaguzi, kinyume na agizo lililotolewa hapo juu. Kukosekana kwa hati za malipo pamoja na viambatanisho vyake kunazuia mawanda ya ukaguzi na hivyo kushinda kuthibitisha uhalali na usahihi wa malipo husika. Mheshimiwa Rais, malipo ambayo hayakukatwa kodi ya zuio na kuwasilishwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nilibaini mamlaka 29 za serikali za mitaa hazikukata kodi ya zuio kiasi cha shilingi milioni 301.71 kutoka kwenye malipo ya wazabuni wa bidhaa na huduma, kinyume na kifungu cha 83A cha sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2015. Nashauri serikali kuhakikisha taasisi zake zinakata kodi na kuwasilisha Mamlaka ya Mapato Tanzania ili serikali iweze kupata haki yake. Mheshimiwa Rais, niingie kwenye usimamizi wa mapato kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Nilibaini marekebisho ya ankara katika mamlaka 19 za serikali za mitaa yenye thamani ya shilingi milioni 626.65 yaliyofanywa na kuidhinishwa na mtu mmoja, kinyume na aya ya 10 ya maagizo yaliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kukosekana kwa mgawanyo madhubuti wa majukumu katika uombaji na uidhinishaji wa marekebisho ya ankara ya mapato kwenye mfumo unaweza kupelekea upotevu wa mapato kwa watu wasio waaminifu. Nashauri serikali kuhakikisha kuwa maafisa masuhuli wanapatiwa uwezo wa kuingia na kuangalia miamala yote katika mfumo wa kukusanya mapato ya halmashauri, yani LGRCIS, na kuhakikisha marekebisho yote ya ankara za wateja yanaidhinishwa kabla hajafanyiwa marekebisho.
Mheshimiwa Rais, maduhuli yaliyokusanywa bila uthibitisho wa kupelekwa benki shilingi bilioni 10.39. Nilibaini kiasi cha shilingi bilioni 10.39 kilichokusanywa katika mamlaka 84 za serikali za mitaa hakikuthibitishwa kupelekwa benki, kinyume cha agizo la 50 sehemu ndogo ya 5 ya memoranda ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 2009. Kutokana na kukosekana kwa taarifa za kupeleka maduhuli benki, sikuweza kuthibitisha uhalali, usahihi na ukamilifu wa kiasi cha mapato ya ndani kilichokusanywa na kuripotiwa katika taarifa za hesabu za mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, niende kwenye matokeo ukaguzi wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Rais, uwasilishaji wa hesabu kwa ajili ya ukaguzi. Kifungu cha 31 cha sheria ya ukaguzi ya mwaka 2008 kinataka mashirika ya umma kuwasilisha hesabu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndani ya miezi mitatu baada ya mwisho wa mwaka wa fedha husika, baada ya hesabu kupokelewa na kwa mujibu wa kifungu kilichotajwa hapo juu. Kifungu namba 32 kifungu kidogo cha 4 cha sheria hiyo kinamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi wa hesabu zilizowasilishwa ndani ya miezi 6 au kwa kipindi zaidi kama itakavyoamuliwa na Bunge. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 1 Machi 2020, hesabu zilizokaguliwa kuidhinishwa na mashirika ya umma 41 hazikuwasilishwa kwangu kutokana na sababu mbalimbali kama hesabu husika kutokuwa zimesainiwa. Taarifa ambazo hazikuwasilishwa, taasisi ambazo hazikuwasilisha hesabu ili zitolewe hati ya ukaguzi ziko 41 na ziko kwenye jedwali. Mheshimiwa Rais, nashauri mashirika yote na taasisi za serikali zihakikishe zinawasilisha hesabu zao kila mwaka ili niweze kuzikagua na kuzitolea hati za ukaguzi katika kutimiza matakwa ya kisheria na kikatiba. Mheshimiwa Rais, kuna wapangaji wasiokuwa na mikataba. Kurasa 39, Mheshimiwa Rais, 5.5. Kampuni ya uendelezaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KADCO na shirika la masoko ya Kariakoo yalikuwa na jumla ya wapangaji 710 wanaokalia majengo yao. Hata hivyo, jumla ya wapangaji 401 sawa na asilimia 56 hawakuwa na mikataba ya upangaji, ingawa walikuwa wakiendelea kufanya biashara katika majengo ya mashirika haya. Mheshimiwa Rais, nashauri serikali kuhakikisha mikataba ya upangishaji inasainiwa kwa haraka ili kuzilinda taasisi husika dhidi ya hatari ya kutolipwa na wapangaji. Mheshimiwa Rais, pia nimefanya ukaguzi maalum kwenye mashirika ya umma na taasisi za serikali ambayo taarifa yake ipo hapa ndani, na pia nimefanya ukaguzi katika teknolojia, mfumo wa teknolojia za habari na mawasiliano ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, masuala niliyowasilisha kwako ni muhtasari wa mambo machache niliyoyaona ni muhimu zaidi kukufahamisha. Hata hivyo, ripoti ninazokabidhi kwako zina mambo mengi zaidi na ushauri wa kina kwa kila swala kwa lengo la kuongeza uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali za umma ili matumaini, na ni matumaini yangu kwamba utapata muda wa kuzisoma ili ziweze kuchangia katika juhudi zako za kuwaletea Watanzania maendeleo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.